Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tuzungumzie issue nzito kidogo ambayo hizi ni drama ambazo zinaendelea na hawa wanadada hawa ni wanadada ambao wapo katika game ya Bongo Flava, wapo katika mahusiano na mtu mzima Rayvanny.
Bwana.
Nadhani unafahamu kwamba bwana, ngoja nikuelezee kwanza kitu ambacho kimetokea bwana huko mitandaoni.
Ndio.
Bwana huko bwana tunafahamu kwamba Rayvanny bwana yuko na bebe
Bebe anafahamika.
PAULA, lakini amezaa na nani?
Ndio.
Na Fahyma.
Fahyma.
Sasa balaa inakuja kwamba bwana, hivi karibuni inasemekana kwamba PAULA bwana kapigwa chini, alafu Fahyma amerudi kwenye usukani.
Ewani. Ndio.
Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Fahyma bwana amejitamba.
Amejitamba tena nini tena?
Yaani Fahyma bwana amejitamba. Kwanza kabisa Fahyma bwana, tunajua kwamba Fahyma ni mtu wa kujitamba, yani katika wasichana ambao wanajitambaga, kama nakumbuka vizuri alishawahi kusemaga kwamba yeye ni mtu wa Tanga na watu wa Tanga huwaga hawaachwi.
Hawachwi. Hilo ni kweli, ni kwamba watoto wa Tanga bwana wako vizuri kweli kweli kwenye mambo ya mahaba. Hivyo basi kumwacha mtoto wa Kitanga ni kazi kweli kweli. Yaani ukiweza kumwacha mtoto wa Kitanga basi wewe sidhani kama utadumu kwenye mahusiano.
Ndio.
Ndio.
Sasa Fahyma bwana kama kawaida. Sasa this time around bwana Fahyma ni kwamba amesema kwamba yeye bwana ni pisikali.
Ndio. Kuhusu swala la pisikali mimi nakubali. Ukizingatia kwamba Fahyma na PAULA kwa upande wangu mimi bwana pisikali bwana mimi naona Fahyma. So siri kwangu mimi, kwa mimi.
Mimi naona PAULA.
Wewe unaona PAULA, mimi naona Fahyma.
Basi naona kweli kila. Basi sasa Fahyma bwana amesema kwamba kuna kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story ameandika kwamba nyie mimi ni PC.
Nyie mimi ni pisi, ndio alivyoandika hiyo.
Hivyo hivyo kaandika nyie mimi ni PC, yani mwenyewe kajipa promo kwamba yeye ni PC.
Hilo unajua ni kwamba yani kama wewe ni mrembo unajijua kama mimi ni mrembo. Kwa sababu unaona watu wanavyokufuata, wanavyokuongelea kuhusu mambo yako.
Ndio.
Unapata zile picha kabisa kwamba wewe uko vipi. Na yule ni mtoto wa mitandao ya kijamii, kwa hiyo automatically atakuwa ashajua watu wamemwongelea vipi na watu wanamuona vipi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa bwana huko sasa PAULA si ndo kaachwa na Rayvanny inasemekana?
Ndio.
Alafu huko Fahyma si ndo karudiwa na Rayvanny?
Kwenye birthday nakumbuka kwenye birthday ile ya nani ya mtoto ile walikopota kisha na keki nini?
Na hata tumeona Fahyma bwana ameenda mpaka kwenye mgawa ule unaosemekana kwamba ule mgawa wa Havana ni wa Rayvanny, ameenda kule Fahyma.
Ndio, ndio kweli.
Sasa baada ya hayo yote kutokea, PAULA sasa kuona kwamba Fahyma tena anajitamba kwamba yeye ni peace.
Ndio.
Sasa kuna comment ambazo zilitokea huko mitandaoni, PAULA akazi screenshot afu akaweka katika Insta story, lakini zile comment ni kama vile zinajibu ujumbe wa Fahyma
kwamba hii ni pisikali. Hizo comment ndo zina
Sikajiita yeye peace. Sasa hizi comment bwana hapa PAULA kaziposti zinasema kwamba kuna comment hapa ameiweka amesema kwamba pisi huwa zinang'ang'aniwa.
Ndio. Pisi huwa Ndio.
Zinang'ang'aniwa. Afu akamalizia akampa shout out mama yake kwanza pale. Mama yake PAULA KAJALA, yani namzungumzia.
Ndio.
Zinang'ang'aniwa kama wakina KAJALA.
Mtoto
Zenyewe hazing'ang'anii wanaume.
Mtoto kapiga ikulu sasa huyo.
Kapiga kwenye mshono.
Maana kapiga hadi kwa upande wa HARMONIZE sasa.
Kagusa mpaka Konde Boy. Yani kwamba PAULA sasa ameweka hiyo comment ambayo inasema kwamba pisi zinang'ang'aniwa kama KAJALA anavyong'ang'aniwa na HARMONIZE, na pisi hazing'ang'anii wanaume.
Ya, kwa hiyo ina maana hapo Fahyma anamng'ang'ania Rayvanny.
Amemng'ang'ania Rayvanny kwa sababu Rayvanny tokea achane na Fahyma, Fahyma hatujasikia yuko katika mahusiano mengine.
Ndio.
Alikuwa anamsubiria nani? Rayvanny arudi kwake.
Rayvanny arudi, ndio. Kwa hapo ina maana hiyo kwamba Peace Kali sio Fahyma.
Fahyma sio pisi. Yes, kajiita pisi. PAULA akamjibu kwamba pisi kali huwaga hazing'ang'anii wanaume, zinang'ang'aniwa kama KAJALA anavyong'ang'aniwa na HARMONIZE
So wewe. Zinang'aniwa KAJALA. Kwa maana yake yeye PAULA ina maana kwamba KAJALA ndo Peace Kali Hilo inaweza ikawa kweli.
kuliko Fahyma. Kwa sababu pisi kali KAJALA inang'ang'aniwa na HARMONIZE.
Kwa upande wa Konde Boy bwana, hilo ni swala ambalo liko wazi kabisa kwamba anamng'ang'ania KAJALA.
Kabisa. Ana sababu zake.
Labda uende kwa HARMONIZE, KAJALA ni pisikali.
Sawa sawa.
Ye kwa sisi watazamaji, kwa sisi
Watasema wenyewe.
tunaonaje?
Lakini sasa comment sio hiyo tu.
Iko soma nyingine.
Comment ziko mbili. Nyingine inasema kwamba una akili sana, alafu huwa hazilogi wanaume.
Ndio.
Wanarudi wenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia mtoto wa Tanga katumia utanga wao sasa.
Undumbazi.
Kampiga manyanga.
Manyanga kapulizwa mtu hapa.
Kwa hiyo Rayvanny katengenezwa.
Katengenezwa. Katengenezwa, ametoka kwa KAJALA, kwa PAULA amerudi kwa Fahyma. Yaani Fahyma hapa, yani hapa PAULA hapa kama vile ametupa dongo kwa Fahyma kwamba pisikali, yeye anajiita pisi, pisi hazilogi wanaume wanarudi wenyewe.
Ndio. Kwa hiyo kwa maana yake ina maana Fahyma amepiga manyanga, amempiga manyanga Rayvanny.
Rayvanny arudi.
Arudi. Ila Rayvanny sio yule Mnyakyusa yule, mtu ambaye yule.
Wanyakyusa ni watu wa Injili.
Watu wa dini wale.
Watu wa Injili.
Kwa makombora anataka ingie kama kawaida.
Inategemea.
Au sio?
Inategemea. Kwa hiyo sasa hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwa mitandao.
Bwana, hiyo ni tukio kubwa sana. Labda tu kwamba watazamaji watoe nao maoni yao kwamba wanaonaje kwamba hiyo issue ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo bwana, hapa bwana ndo tunaona kwamba story jinsi ilivyo. Wadada hawa bwana wameanza kutupiana madongo. Kisa nani?
Kisa Mnyamwezi bwana Rayvanny.
Kisa Rayvanny. Kwa hiyo sasa hapa Rayvanny yuko kwenye mtihani kweli kweli bwana. Inakuwaje Rayvanny kwanza anayumba?
Hivi kwa upande wako wewe, tuongee mimi na wewe sasa hivi sasa.
Ndio.
Kwa upande wako wewe, wewe unahisi Rayvanny nani anampendeza zaidi? Kati ya PAULA ama FAHYVANY, nani anampendeza zaidi?
FAHYVANY anaonekana na mapenzi ya kweli kwa Rayvanny.
Ndio.
Na hata PAULA pia ana mapenzi ya kweli, lakini PAULA bado mdogo.
Ndio. PAULA bado mdogo.
Asome.
Asome, achana na mzee.
Achane na Rayvanny bwana. Rayvanny afu kule ukiangalia unajua Fahyma ana advantage kubwa sana.
Au sio? Ana mtoto.
Ana mtoto. Sasa Rayvanny unajua bwana atakuwa lazima atakuwa anaenda anarudi.
Ndio. Ndio, ni kweli kabisa.
Alafu Fahyma mwenyewe naye yuko vizuri vile vile. Kwa hiyo sasa inakuwa kidogo lazima ilete shida.
Afu mtoto wa Kitanga. Ndio.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo, lakini ndio hivyo sasa Fahyma bwana alichokifanya ndio hivyo bwana, akajisifia kwamba yeye ni pisi. PAULA naye pia akamdondoshea, akamlindimishia makombola kwamba pisi kwanza kabisa zing'ang'aniwa wanaume zinang'ang'aniwa kama KAJALA anapong'ang'aniwa na Harmonize.
Nazilogi.
Kwa hiyo ina maana kwamba Fahyma yeye alikuwa anamng'ang'ania Rayvanny, na ndio maana hata Rayvanny kipindi yuko na PAULA, Fahyma huko alikuwa yuko single all the way.
Kwa yani Fahyma alikuwa single muda wote, anamsubiria Rayvanny tu.
Hajawahi kumtambulisha mtu kwamba yuko katika mahusiano, hata skendo hatujawahi kusikia skendo yoyote.
No. Ila nikiangalia kwa upande mwingine inaonyesha wazi kabisa kwamba Fahyma bwana ana mapenzi ya dhati kabisa kwa Rayvanny.
Apindui. Apindui.
Yani apindui.
Apindui kwa Rayvanny.
Ndio maana kama muda wote anamsubiria, anajua kwa sababu anamchezea chezea mtoto wa mtu, atarudi tu kwa sababu mimi na mtoto wake.
Ataenda, atarudi. Ana mtoto wake. Ndio maana sasa huko sasa PAULA anaamini kwamba kuna ndumbanga hapa.
Kweli na kwenye ile birthday bwana niliangalia vizuri nikagundua wazi kabisa kwamba wale kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ukizingatia hata ile video ambayo nimeiona bwana ya Rayvanny na Fahyma wa kwenye birthday ya mtoto bwana.
Kinaendelea.
Yaani inaonyesha kabisa kuna mapenzi ambayo Fahyma alimfanyia makusudi Rayvanny.
Na wanasema kwamba wazazi hawaachani kabisa.
Hawatengani. Yaani utarukaruka, mwisho wa siku utakutana. Mtoto atakutanisha.
Lazima ataumwa, mara atakuwa na ugomvi shuleni, unaenda kusuluhisha, mnaitwa wazazi, kuna graduation, mtoto labda mpaka siku anaolewa huko mbele au anaoa, bwana, vitu kama hivyo.
Mtoto bwana ataumwa na mkikutana ndio. Ndio.
Yaani wazazi hawatengani.
Hawaachani. Ndio, hilo ni swala ambalo liko wazi kabisa kwamba wazazi bwana kuachana ni ngumu. Tunaona hata mtaani bwana huko, tunaona hata mtaani bwana, wazazi wengi wamekuwa waachani kabisa kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa hapo bwana, kiukweli tuachie watu watazamaji nao.
Tuachie wadau watoe comment zao kwenye comment section hapo, na sisi tunakureplay kila comment ambayo utaachia, basi na sisi tunakureplay kila comment. Lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.